Naitwa Tatu Hussein Sombi, ni mkaaji wa kijiji cha Mkimbii. Kwa sasa hivi kuanzia mwaka 2019 nilitoka kwenye vikundi, nikaona nitoke kwenye vikundi. Miaka ya nyuma nilikuwa niko nyuma kabisa katika maisha yangu na familia yangu. Nilishindwa kulea watoto wangu. Mimi nilikuwa na watoto 8, nina miaka 40. Sasa nikasema hawa watoto 8 nitawalea vipi? Si bora nitoke kwenye vikundi niweke hisa zangu kuweka na kukopa. Nikikopa na nunua vidaga vyangu au vinyenye vyangu napeleka kwenye masoko. Nikiuza napata hakiba naweka, na hizi narudisha kwenye hisa. Niliporudisha kwenye hisa nikaona faida ipo, nikawalea watoto wangu na familia yangu. Mwenzangu nako akaniambia, mama, fanya juhudi ili tuweze kulea watoto wetu. Nikajitahidi, nikajishughulisha, nikalima mahindi, nikalima viazi lishe. Nilipolima viazi lishe nikafundishwa, nikaambiwa viazi lishe hivi huwaga ni vizuri kwa watoto na mama mjamzito. Nikasema ngoja nijitahidi ili nilime hivi viazi lishe ili nikomboe uchumi katika maisha yetu na mazingira yetu katika kijiji chetu cha Mkimbii. Nikalima, nikafukua, nikavimenya, nikavisaga, nikachanganya ulezi na ngano na soya maziwa. Nilipoichanganya hiyo nikaisaga, nikatengeneza uji. Nilipotengeneza uji nikawapa watoto wangu. Niliposema nikapa watoto wangu, nikasema si kana kwamba watoto wangu wanywe peke yao, ngoja niwape na akina jirani. Nilipowapa akina jirani nako akasema kumbe uji huu ni mtamu, ngoja nimwambie na mwenzangu. Mwenzangu nako akampa jirani mwingine wa pili, mtaa wa pili. Mama huyo mjamzito alipewa huo uji wa lishe, akasema nimefurahi sana, tangia nianze kubeba hii mimba najisikia hali sio nzuri, mbona huu uji ukanipa nguvu. Nikampa darasa, nikamwambia huu uji unaleta nguvu, unaongeza vitamini A na C. Ndio maana sasa hivi tunaenda kwenye vikundi tunapewa masomo. Jamani, tutoke kwenye masomo ili tupate elimu, tujielimishe sisi na watoto wetu. Mama huyo akatoa shukurani, nikamwambia sio wewe tu, inatakiwa tuwape na watoto wenye miezi 6 na wale waathirika, ili na wenyewe wakitumia watapata nguvu katika maisha yao. Tuwahamasishe watu ili watoke kwenye vikundi tupate elimu. Na jirani nikamwelimisha tena, jirani, tokeni nje mpate manufaa katika maisha na familia. Mume wangu akaniambia, sitakuacha mke wangu, natakiwa ufanye juhudi katika maisha yetu ili tuweze kulea watoto wetu hawa ambao wanasoma shule za misingi na sekondari, ili waweze kufanikisha malengo yetu. Na mpaka leo sasa mimi naona katika familia yangu wanasoma vizuri mpaka msingi, sihangaiki na kitu chochote, na washauri wenzangu na wenyewe wajiendeleze. Na nashukuru shirika ambalo wametufunza sisi mpaka tukapata vitu kama hivi. Sijui nilikuwa miaka ya nyuma, nilikuwa niko nyuma sana, hilo ambao ninasisitiza sana. Miaka ya nyuma ndio nilikuwa sijui hili wala lile kabisa. Maisha yangu ilikuwa magumu, nilikuwa natembea, watu wanavaa viatu, mimi natembea pekupeku tu na familia yangu.